Guys, today we are joined by Makanga. Makanga is last year superbike champion 1000 cc. Hii ndio mrembo wake Kawasaki ZX10 2017, right?
2017.
2017 special edition. Hii ni RR, eh? How we know the RR, eh?
Super Sport RR.
Iko na canister ya Showa hapo hivyo chini. That's how we differentiate these two RR, single R na ile ingine yenye haina R. Yenye haiko R, yenye haina R yoyote, I think it's used to ferry passengers in those first world countries.
Kabisa.
So, Makanga, welcome.
Thank you sana, Ndiomanake Racing. It's a great privilege kuja hapa to your interview.
So, Makanga, do you have a race name?
My race name is Marc Marquez, Marquez mwenyewe.
Marc Marquez?
Marc Marquez. Marquez.
Oh, Marquez. But now, oh, but the race number is tofauti.
MotoGP Marquez.
Unajua we are used to Marquez ule wa MotoGP.
Yeye ndio huyo.
Sasa tuko na wa Kenya sasa.
Ah, ndio huyo wa Kenya sasa, Marquez mwenyewe. Race number 41.
41. Does the 41 stand for low budget Marquez ama tutarudi tutaiongeza maarifa tukiwa huku Kenya
Yeah, hiyo. Hiyo sasa ndio namba ya ushindi yenyewe.
ya ushindi, eh?
Eh, kabisa.
Okay.
Marc Marquez mwenyewe.
Okay.
As you said, yani current reigning champ in TSA, number 2 and also in Slick Series. So yeah, tunapeleka hii sport to the next level.
Okay, so now we are going to 2024. What plans do you have for us? Najua I have so much hope in you.
Ah, kabisa.
Unajua mimi ni mentor wako Kinjaro.
Hata usikuwe na hope, kuwa na guarantee, assurance. Sisi ndio wale tuko kwa tarmac, you meet us on the track, we train every day, yani giving it our best.
Smart. Yeah. You give it your best.
Hii kitu si rahisi, sio mchezo. Watu wanatuona hapa tunajibamba, lakini it takes a lot of practice.
Takes a lot of practice. So roughly how many times in a week do you visit the track? Is it unakuanga na timetable, leo nimeamka naingia road, expressway, Mlolongo?
Ndio hivyo, by the way, lazima upitie track kama like unajua pia the street is our track.
Yeah.
Unaingia street kidogo, unachoma tires, alafu unajua it goes pia with how you are feeling that day. Ukisikia moto una burst in kwa track, unachoma huko.
Yeah. Sasa ukisikia moto saa 6 usiku.
Ah, unaingia kwani barabara imefungwa?
Sasa pale wanafunguanga saa ngapi? Unajua we really need to know, like our fans there, they need to know the operating times. Nikikuuliza timetable nilimaanisha okay, nimeamka ni saa 2 hakujafunguliwa, wacha nifanye laundry kidogo ama nioshe bike. By the way guys, laundry for bikers means peleka hawa watoto wakaoge, si kufua nguo. Kufua nguo hizo, unajua with technology hizi vitu za kuosha manguo zilikuja.
Kamsichana lazima aoge. Eh, lazima ukuwe msafi. Utakuwa presentable aje kwa track bila usafi?
There is no way you are going, there is no way you are going to take these bikes kwa track zikiwa chafu.
Hawezi.
Hata hawa wenye wanalipisha pale wanakuambianga. In fact, nilionanga, unajua sasa hapo ukiingia panaitangwa aje? Unajua ndio unaendanga sana. You should be telling us. Hiyo njia umetoka barabara ya kwenda Kitengela.
Wapi Moran? Eh. Ah,
Hiyo njia inaitangwa aje ya kuingia Moran? Kuna tuchuom ya Gateway ama inaitangwa Gateway.
hiyo ni chuom. Eh, hiyo ni Kolo, ile barabara ya Kolo.
Oh, inaitangwa, iko na street name inaitangwa Nikolo.
Eh, Kolo.
Okay, wanafunguanga saa ngapi?
Eh. Ah, wacha umeniuliza schedule. Wacha nikupatie timetable.
Oh, schedule, sawa. Oi, pole pole pole.
Ukiamka asubuhi kwanza, as aka assistant pastor, lazima you send your angels ahead of you venye si tunakula hii barabara.
Okay.
Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili, kwanza unakula some education hapo YouTube kidogo, unapitia Ndiomanake Racing, unapitia some cornering education hapo YouTube. Alafu ukisha load hiyo yote una find your chi, unasikia yako ka engine, unasikia bike yako ina run aje, finding your chi.
Hiyo chi umesema chi. Chi sasa ni nini bro?
Ah, ni vizuri umeniuliza hata
Ni nini? Sasa unaongea nini zinaitangwa Ni technical jargon ama ni Oh,
find Ah, hiyo ni bike jargon. Acha nikwambie, unajua kwa biking unahitaji kufind your balance.
Balance, eh?
Balance, unajua hizi vitu ziko na only two wheels. Si kama gari unaingia tu unawasha kwa Hii unahitaji kufind your balance. Hiyo ndio inaitwa chi.
Okay.
Unachukua tu 2 minutes, unajisikia tu venye uko, unasikia mwili venye iko, bike nakwambia venye iko, alafu ndo unagonga barabara sasa.
Okay.
Unaona? So kama ni track day, yani ni poa pia. Unajua watu wanasema for you to be the best you have to follow the best.
Yeah.
Tunakuanga na mamentor hapo track. Unaingia unastua mentor wako mnapanga. So yeah,
Sasa unajua pia unafaa kusema niko na mamentor huyu na huyu na huyu ndio wananiambianga chakula yenye nitakula nikienda track.
ndio hivyo by the way.
As in, is there even a diet yenye unakulanga ndio labda usikuwe mzito? Unaweza kula food ingine kidogo ikuharibikie pale, ikuharibie schedule.
Kwanza hiyo chakula ndo tunapenda bana, ukiweka kadondo hivi usikie inatoka, inaitwa nos. Hiyo ni booster.
Oh.
Kifinya hivi una cha na inasonga kusonga, lakini
Sasa hiyo booster unasema nose. Mwenye ako nyuma yako, unajua anasemanga be your brother's keeper.
hiyo
So umemwachia nose huko nyuma.
hiyo
Ah, kuja hapa alafu unajua kidogo pale Morans jua kidogo inakuanga imewaka. So vaisa umefungulia.
acha nikwambie kazi hiyo ndo kazi ya namba 2 ni kula dust.
Sasa na ako nyuma yako. Kwani
So ndo hivyo. Ndio next time bas next time ajue penye anafaa kuwa.
So ndivyo I work hard. Akupite ndio hata ikiwa yeye ako na hizo nose eh.
Aeke effort.
Aeke no?
Ndio hivyo, lakini ni umesema poa, tuko na mamentors hapo hivyo. Kama mentors zangu najua Basam, Musa, Lexus, one of my great mentors.
Okay.
Hata sahii tuna riding na Gidengi, unajua pia riding partners.
Okay.
So tuko na wasee kwa track, yani hiyo team inakuanga ni very strong, yani kubuild, unaendelea kubuild.
Okay.
Bila competition mazee huwezi chanuka.
Yeah, plus unajua we are really trying to grow this sport. Tuko na group pale WhatsApp inajiita Track Days.
Track
Wananilipuanga sana pale juu ya kuongea story mingi. Kasema leo we are going to host one of them.
kabisa.
Najua mimi naitangwa Rebel, Mercenary, all those names. But next year 2024 I am getting into that track. I wish to align 600cc riders. They take me for a joke, lakini 2024 tupatane pale.
Wacha nikwambie by the way, skill ina hata huku highway attack by the way una gain skill.
This
Usiambiwange kuna skill hapa kwa hii barabara bana.
I know me wanga na welcome banter na that's how we get to grow. Ananipatia ideas za huko, kuna ideas za huku. Kwanza huku kwa barabara you really need to do defensive riding. Defensive riding, what do you know about defensive riding?
Defensive riding is just making sure uko safe. Watu wengine, the other people are not as good as you, the other people on the road.
Oh, safe. Yeah.
So you have to think like it's like get a thief to catch a thief. You have to think like how crazy Kenyans are there.
And now, I needed to know, tell us, how has been your riding journey? How many years hukuzaliwa ukiendesha pikipiki?
Umesema ukweli, lakini we were born ready.
Eh.
Si ni wale hata ulipotoka ulipotupiga slap atulii, tunapiga tu chwe chu, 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 chu.
Auli.
Ndio hivyo. But venye umesema nimeride 8 years now na tumeanza from the ground roots bwana.
Haya. Okay.
Mimi nilikuwa na ride Apache.
Wache.
Apache hiyo ni bike ingine noma sana.
But okay.
Kama beginners out there, newbies, msijali mazee, it's a step by step process.
Okay.
Usiharakishe hiyo process. Kuna kitu una learn each day. Alafu una build it. After 4 years of riding that Apache, nika get ZX6R 07 green bike, fantastic bike yani. I think seo ndo nilifall in love na Kawasaki. Hiyo bike mazee ilinipeleka places, nikajua watu biking community by the way, Kenya iko rich sana. Usiogope kusalimia wasee, hata ukiona mazee anabweka na hiyo story yako, we mshow tu, mwambie you're an interested biker. Alafu 2-3 years later nika upgrade kwa hii thao.
Okay. How has been your experience? Kumekuwa na ile kuslide down kidogo.
Lazima tarmac ni rafiki yako. Ukiogopa tarmac bro, hautaijua kuride.
Ne?
Ukiogopa tarmac hautaijua kuride.
Okay.
Embrace the tarmac.
Okay.
And that's why one of the things tunasema ukiwa na bike ndogo, ukiamua kupush your limit, your limit is limited by your size ya your bike. Unaona? Mi kuna one of my first great fall, nilienda chini ya gari kabisa hadi kwa sump guard.
Ah,
No jokes, bro.
bwana, hiyo story hujai nipikia.
Ah, wewe ndio unaona kwanga msee.
Watu wanafichanga white.
Ah. Ah. Ni mnaniuliza tu mambo ya tower top speed. Hamjaniuliza ile mara ya kwanza nilijua tarmac vizuri ilikuwa siku gani. Na hiyo time one of the things kuna mtu by the anaitwa LCB alinipatia very good advice. Aliniambia hii helmet unapewa na bike ni kofia ya dust. Get helmet poa.
Ati niko
Ni kofia ya dust.
kofia ya dust.
Kofia ya dust. Hiyo ni bakuli. Hauna helmet hapo.
Ulikuwa unasema.
Hiyo story ya hiyo fall. One of the things naambia riders, man, get a good helmet. Spend that money. Your head is your biggest asset. Yaani hiyo akili yako ni asset. Mi niliingia chini hiyo gari nikafika sump guard huko chini. Nilikuwa nafanya service ya hiyo gari. Nili brake hapo like 2 minutes, nikatolewa, nikaamka on the side of the road.
Na 2 minutes ni mingi. 2 minutes it's a lot, it's a lot.
Huyo jamaa wa hiyo gari nilikuwa Benz. Alisema leo nimeua. Leo nimeua. Nikatolewa side of the road, nikakaa tu hivi nikaanza kuona wase. Kidogo kidogo niko poa. Ambulance ikakuja ikanitoa hapo. Na tukaendelea hivyo.
Sasa how did it happen?
Ah, hiyo nilikuwa nimechocheka.
Which road? Ni road gani hiyo?
Nilikuwa Enterprise Road.
Ukienda Inda.
Nikienda Inda. Na sio kwanza nilikuwa naenda job.
Uko joto mbaya.
Ah, kuna boda ilikuwa imenieka chacha nikamuonesha huyu msee anahitaji kujua mimi ni na.
Street racer.
Ah, anajua mimi ni nani. Na sio kulikuwa na jam.
Ai.
Ai, nikavuta bike.
Hivi lane splitting sasa.
Ah, sina yeye na ilikuwa tunnel.
Checkers.
Kwanza where still waters they run deep.
Ay, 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 ay.
Ilikuwa tunnel, jam imekaa tu, magari zimenyamaza. Nya! Wajue kwamba si ndio riders, hii jam ni nini.
How long was that?
Hiyo
How long ago was that?
ilikuwa just a year.
Mbona unasahau? Yaani unasahau nini?
Ah, nataka kuiplace.
Fall yako. Mimi niko na even date na time yenye nilianguka.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ah.
Ya each fall niko nayo. Sikudanganyi.
We si tunakumbuka victories. Nataka kukwambia siku nilipewa cup nikashikilia kwa mkono.
Oh, victories.
Eh? So unacheki.
Umeona tunnel kuchocha.
Nimeona tunnel na nimefinya. Ah, kidogo kidogo gari imepewa nafasi.
Ay, ay, ay.
Ikatokelezea tu cha.
Ukapata ndio huyu ushafika.
Ah, nikaweka yote brake ka bike ikaenda.
Ah, ukifinya yote hizo single discs.
Si ndio nakwambia? Sasa kama ningekuwa na 1000.
Ya hapo unafanya stopping.
Ah, bro, ningekuwa nimepeperuka nimeishia. Eh? Si naona na show hiyo ni journey.
It's a journey.
Watu wasiogope kuwa na small CC, sa journey. Ndio ukijipush to the limit.
Yeah.
Mimi niliona tu rain ground, I mean sky ground. Cha.
Kaingia.
Helmet iliisha lakini
Iza. Ilikuwa helmet gani?
nilishukuru Mungu. Ilikuwa inaitwa Yuba.
Oh, you are Yuba, nimeona hiyo Yuba.
Yuba, Yuba. Na ukiget helmet bro, make sure iko na e British Motorcycle Sport Rating.
Ama DOT. DOT ni ya wapi? Ni ya chai.
DOT, no, DOT ni universal standard.
Okay.
Lakini British Motorcycle iko na ile added testing yani.
Oh. Oh, added testing.
Eh.
Ile wanachukua shoka, wanalima pale pale kwa helmet kuona ama ikibomoka sasa inakuwa ikiwa hiyo ingekuwa kichwa yako.
Bas. Ah, lakini nashukuru ni God.
Guys, hizi vichwa zetu they are more expensive than the bike.
Bas.
Hii kichwa ndio inatengeneza hii pesa yenye tunanunua hizi pikipiki nazo.
Ah, bike utafix kichwa.
Kichwa ukianguka ikuwe cabbage, hata hiyo job utafutwa. They will retire you in medical grounds. Seme sasa we are going to give you a small package. Patia mita 1, wewe urudi ocha na wheelchair. Caretaker ni mzazi. Because hata maybe hata bibi atahepa aseme sasa huyu jamaa Huyu jamaa ndio breadwinner. Na pia kidogo kuna natural obligations zimekuwa compromise.
Watu wachague bibi watastic.
Eh? Eh. Eh. Unaona hapa pa natural obligation lazima utasaidiwa. Sasa ikiwa tuseme uko na mjunia moja na bibi anataka kuzaa baba yake. Okay, according to naming yetu ya hapa Central, mjunia wa kwanza ananemiwa kwa mzae, si ndio? Wa pili kwa bibi. Na tuseme yeye kwa schedule yake ya biology amesema taka lazima masa na budake waingie kwa system, na tuseme hata aongeze ndugu yake ama sizi yake. Saa wewe umeweka speed governor hapo, itakwambia hey, by the way tusikizane. Anaita hata tuseme pastor, aambie sasa there is a discussion, nataka hii siku fulani tuongee. Anaita watu wenu, sababu it's a hot topic. Nasema sasa mi hivi ndivyo nilikuwa nimepanga kimaisha, na si ati ninaenda, I'll still be around but I need to sire.
Kazi lazima bado ifanyike.
Kazi lazima tuendeleze.
Usisahau kazi.
So yeye anaambia nataka kuchagua next president, fanya election kuwa hivi. So the whole idea si ku ridicule the institution ya marriage.
Usisahau kazi.
Ila tunasema let's take care of ourselves. Nunua helmet. Na mimi nauzanga hizi helmets by the way. Like the one ninavaanga ni ya 30,000. Because niliangalia nikaona hii kichwa ya kubuild content lazima ikue straight.
Ndio hivyo.
I need to take care of my head.
Eh.
30K unalipa na unasahau. Ikiwa ilikuwa inakuuma, you just save up, save up, save up, imekuondokea.
Tumia hiyo do. Hiyo do utarudisha haraka sana.
Sasa Marco, there are people who fly out. Na watu wana fly out, wanaenda wana experience track za huko nje. Eh? Unaona venye watu wanaendanga Dubai. Wanaenda wanapiga matei huko. Sasa wewe najua ukunywangi pombe. Hata mimi sikunywangi.
Assistant pastor.
So what happens?
Eh, ndio hivyo.
These bikers sababu hawakunywangi pombe, hiyo pesa wangetumia ya pombe wanaiweka kando kwa savings scheme. Ikifika siku fulani hiyo do wanaenda kuitolea mahali kama Italy, ingia kwa truck, wana hire bikes, wanapiga zoezi huko. Sijui ama uko na plans kama hizo.
Niko na plan by the way, nataka kwenda Kampumel Zuma
Kwani wapi bana?
track iko SA tu hapa hivi.
Oh, iko hapa South Africa.
Eh, iko hapa tu SA. Unajua hata nilikuwa nataka kwenda na hii beast nimpikishe hiyo lap and
Eh, eh. Oh, uende through barabara.
niende kwa barabara, niende na bike iende ikaonja track.
Uende na bike. Nasikianga na bike hiyo ni siku 2 ama ni siku moja.
Ah, na hii bike guys, 1.5 unaingia hapo.
Siku moja na nusu. Eh.
Eh.
Naweka tunguo na katenta hapa nyuma.
Ah, hata tent ni ya nini bwana? Hata maji haiwezi kufikia venye una fly.
Ah, si lazima udozi.
Si una doze kwa hoteli?
Oh, ah. Au unajua ni ile naonanga watu wanapark matent, wanaenda wanasimama mahali.
Bro.
Iko kuna mafuta inapakangwa ina ward off wild animals.
Eh.
Haina ikikukaribia, yani hiyo mafuta unapaka inakuanga na scent mbaya. They say ni mbaya hata kushinda mnyambo ya skunk. Hata umbu iko kuli.
Eh.
Wild animals yani they don't want to interact with you.
Najua hivyo.
So wanajipaka hiyo kitu, wanaweka katent, wanadoze.
Lakini thank God. Eh. Thank God siku hizi kuna mahoteli. Lakini mnaweza chukua hiyo advice ya ndiomanake.
Hata
Eh?
no?
Umse ni raw.
Eh?
Eh? Is what you see is what you get.
Eh?
Eh, lakini hiyo ndo plani. Unajua kwa track watu tunaendelea tu gear 1 gear 1.
Oh, gear one.
Tunataka kuipiga 2 3.
Pale unataka upige 2 3 4 5.
Ta ta. Bas, ndio hivyo. Tunataka kusukuma bike yote.
Eh? Eh.
Eh, wanatuambia tusiresingi sana hapo kwa barabara.
Eh.
Eh, lakini yeah, we don't.
But then what we actually do, we don't race. We don't race.
We don't, siko barabara.
Whatever we do there ni ile tunataka kufika destination a bit faster.
Bas.
Hatutaki traffic, we don't like traffic.
Hizi bikes pia they run hot if you go slow. So hata ukiona radiator yake iko curved ndivyo iscoop hewa. So venye unaenda mbio pia inakuwa cool.
Bas. Na usiambie, by the way, hii ZX10 si commuter bike. Hii bike tu ni ya kukula barabara.
Hebu tuambie something, a brief, what can we say? Tell us about your bike.
ZX10 is Kawasaki's flagship sport bike. Most of hii technology kwa hapa ni ya MotoGP. Hii bike, wacha nikwambie kitu moja, ikikaa kwa jua kidogo na jam, ita overheat. Yeah? So ukiget ZX10, hata when I was getting this bike watu walikuwa wananiuliza, "Where are you going to put down that power?" Wacha nikwambie, by the way, hii Nairobi unahitaji skill kuweza kuweka hii power hii kwa barabara. But this bike can actually give you the control that you need to be safe on the road with the power that it gives you.
Okay.
But hii ni weekend bike.
Okay, it's a weekend bike.
Hii ni weekend bike. Si kazi ya kwenda sijui job na vitu kama hizo.
So kusema weekend bike, is it same na kusema Sunday best? Unajua mimi ni mzae. So kitambo kuna nguo ungenunuliwa, unaambiwa na mzae, by the way ni ya Sunday. You see? Ukienda huko kucheza bano, si.
Bas.
So hii ni Sunday best.
Hii ni Sunday best, weekend warrior.
During the week unatembea.
During week niko na Apache yangu.
Oh, uko na Apache?
Yeah.
Ah, wewe uko na Apache.
Nani alisema niliuza?
Ah, unajua huko umetuambia, sasa tutajua aje.
Ku upgrade sikuuza.
Eh.
Eh, mkumbuke. Lakini so that's how it is. But one of the things I always tell people, mazee, a bike is a very enabling tool.
Okay.
Hakuna pali hawezi enda. Most of the people I know is in the biking community from different spaces of careers. Najua madaktari, wase wa military, mapolisi, wote all bikers yani. Kama Ndiomanake Racing here, who is a very intellectual corporate finance person. Na tunaendelea hivyo. There's a very rich community in biking. Na tunaendelea tukupatana kwa hizi land.
Sasa Makanga, umesema uko na dream ya kuenda South Africa. Sasa next year, do you normally have a schedule ya kusema hii mwezi nataka nifike Meru? Okay, najua wewe ni mtu wa track sana. Hausemangi leo hii next month nataka nifike Coast, nataka nikatafuta mafans wa Coast, nataka nifike Embu, sijui wapi. Najua lazima ilikuwa inaitwa domestic tourism.
Domestic tourism.
Sasa unataka kuenda South Africa kuvuka hivyo vyote na hata how many towns have you visited with your bike?
Sasa hii ZX10, actually the farthest that I've gone, nilienda ku just test kama how the SA trip will be was Arusha.
Arusha. Aya.
Nikaona nipitie hapo kidogo.
You've been to Arusha?
Ah, nimeenda Arusha, bike imeenda Arusha, si nakwambia niko na yellow card ya hii kitu kupita border bwana. I'm serious.
Na uko na kadi ya yellow fever?
Ah, yellow card ile ya COMESA.
Ama walienda?
Hii hakuna pale itaenda.
Unajua yellow fever ni kuna sindano unadungana.
Oh, yellow fever. Oh, eh.
Ndio ukipigwa na umbu ya huko usituletee hiyo nini.
Yes. Siwezi waletea, by the way.
Sasa ndivyo uende Arusha ulidungwa yellow fever nini? What wa
Ah, yellow fever nilikuwa nayo, unajua inakuanga ya lifetime. Kuna ile unadungwa lifetime, unadungwa kitambo, unadungwa lifetime.
Oh. Haya.
Teke teke.
Haya, oh.
Lakini wacha nikwambie kitu, ZX10 is not a traveling bike. Hiyo ni watu wa GS. By the way, wacha nikwambie, I travel the sitting position.
Mgongo iliumia.
Hiyo si ya long term riding.
Na si sababu ulikuwa umebeba bike, umebeba bag, si ungeweka bag hapa kwa tank such that unaona baada ubend hivi inakusupport kidogo, usikuwa na strain.
No, unajua
Bag inakuwa hapa hivi.
that is a good idea, lakini hii bike leaning position inakuanga hapa.
Oh yeah.
So hata hii kitu by the way inani prevent from leaning properly. Kwa track ukiona nikirace, I don't have this chest guard.
Okay. Okay.
This chest guard is for road.
Okay.
Mainly ukitupa uanze kurotate pale, lakini track, the runoff areas are grass and flat, so unajishikilia una rotate.
Okay.
But kwa barabara unaruka hivi unagongwa na gari uvunje mgongo bure, chest guard, eh?
Chest guard, Okay.
Na ina protect your shoulders. But your leaning position on this bike is so deep, ukiweka bag hapa utamake.
So for that journey, I had strapped the bag behind. It was tied.
Okay.
I didn't have anything on my shoulder. Lakini
Now why are you carrying the bag? Si ufike huko ununue nguo huko.
bro, unaweza nyesha uhitaji boxer bwana.
Oh.
Ushaitembea na boxer baridi?
But kuna jamaa niliona pale kwa Instagram yangu aliniambia. No, actually there's a video I posted kukinyesha and I said healthy tips ya kuavoid having accidents when it's raining. Kaniambia umesema mambo ya boxer. Now the guy said when it rains, when you are a biker, you are not afraid to stop to urinate. Unaendelea tu na safari, unasaidia tu ukiwa tu juu ya bike. Kwa sasa si umenyeshewa. Mtu akikuona your pants are wet, si anajua ni mvua.
Like hiyo ni kali. Nitajaribu siku moja.
Ukinyeshe, ukianza mvua tukiwa kwa barabara, alafu unasikia kukojoa. Utasimama?
Kabla uanze kujinyorea lazima umeloa chepe chepe.
Wewe, utasimama.
You know the definition of being wet ni maji ikifika kwa boxer.
Eh? Eh.
Unaona sisi tunavaa ni waterproof. Unaona hii ni waterproof.
Now we are assuming kukianza kunyesha, the rain that we are not talking about is not drizzling.
Yes. Ni ile ya kucharaza.
Hiyo si mvua, hiyo ni ya kupita.
Bas.
Kumenyesha mvua kabisa.
Yes.
Ukisimama hapo, unajua inasemekananga baika ukinyeshewa usimame hata kwa hoteli, utoe manguo, urudishe, hiyo ni homa. So unanyeshewa hadi mwisho.
Hawezi rudisha hadi mwisho.
Relax huko, ukitoa hakuna kurudisha.
Haujatengenezwa na chumvi, uta melt.
Sawa, so una plan next year kuna trips unatengeneza ama?
Me actually, most of my trips ni within Nairobi sahi. When I was riding my ZX6 nilikuwa na ma trips lined up.
Yeah. Yeah.
Nilipiga hadi Archer's Post, hadi Kilifi, hadi Western.
Yeah. Yeah.
But with this kind of power, unajua the thing with Nairobi roads also, hii bike it finds its most comfort at around 170.
Around 170.
Chini ya hiyo haipendi.
Haipendi.
Ati unatembea na 130 for long periods, haitaki mambo kama hiyo.
Ah, ita warm, ita warm up. Ita warm up.
Ikifika 170 ndio inasema yes, we are doing well.
Eh.
Lakini wacha nikwambie 170 kwa hizi barabara zetu, either ni mbuzi, bump, matatu, bodaboda, tuktuk, mkoko, ng'ombe inavuka, it's very dangerous. So yes,
So ideally, your motorcycle is limiting you to enjoy adventure.
it's not an adventure bike.
Oh yeah.
It's an RR Sport.
RR Sport. Now, RR, they have riding modes.
Yes. Yes.
So that means this bike you can't ride with it when it's raining. You've talked of 170, right? Kumeanza kunyesha. So itabidi uendeshe 170 kwa mvua. That's what you are telling us.
Unajua, wacha ni clarify. The good thing is ile kuna mvua, the bike is cooling a bit better.
Eh. Oh yeah.
So maybe itakusumbua sana 140 hapo.
Okay.
And also these are wetable tires. Unaona iko na hiyo thread.
Okay. Eh.
Usitoe confidence. Unajua ile kitu inasumbuanga sport riders in Kenya ni our trust bike.
Eh. Okay.
Trust your bike. Hiyo bike inajua penye inaenda na ile inafanya.
Okay.
It is rated for wet weather. Lean your bike, usiogope.
Yeah.
Unaona riders ikinyesha kidogo, jamaa ana lose confidence na bike anaanza kubreak sana. Bro, we pea hiyo bike.
Ah, fantastic.
Pea hiyo bike itashikilia. So even you can still do your usual 140 even when it's confidence.
Okay. When it's raining. Okay. Ah, fantastic. So, guys, we are winding up our engagement today. This idea of doing it in the street is something I thought of. Kasema, our studio is the roads. Why are we confining ourselves in a studio? Yeah? Kuja mahali kama hapa. By the way, guys, hii place kenye iko tuko hapa kunaitwa Gatundu South. Last time we were in Gatanga, it was a bit dark. Today we have an improvement whereby the timings today were excellent and the sun is shining very bright today. So the next one probably Yeah, that's why I was asking how is your schedule? But umesema wewe uendi safari.
Nite.
Nikuite.
Sisi tukosa kutokelezea safari ya Ndiomanake Racing.
So that's all for today. The next one will keep you posted on where we are going to have this shoot.
Kabisa. Twende Sagana siku moja.
Tuende Sagana.
Sawa. Tusukume bike mwisho mwisho kabisa.
I was suggesting we do a long trip. This bike has rain mode.
Kabisa.
Kuna rain mode. I was even thinking you give us those pointers. Now I'm the one giving you pointers about your bike. Your bike has how many modes? Has three modes.
Yes.
Rain mode,
Road, track.
road, and track. So what you are telling us, you the whole time you are using track.
Ah.
Because I know if you use the rain mode going on those trips, you'll consume less diesel. It will still consume a lot.
Consumption ya bike ni mfinyanzi.
Uh-uh.
Consumption iko hapa.
So you want to tell me all those modes have the exact fuel consumption?
Fuel consumption iko hapa. Let me break this down.
I will tend to differ because the reason why we have all these modes, this has a power map. The fuel requirement for this track mode, it will open more the throttle plates a bit more, probably a wider angle. It will give your bike more fuel as opposed to the rain mode. The rain mode, what is it is doing, it will cut your fuel. The traction sensors will be a bit sensitive because each time it's doing calculation, even the calculations, it adds more voltage on those sensors such that any slight movement, I don't know, in microseconds, it detects the front tire and the rear tire zimepoteza nini, inaitangwa aje?
Traction.
Speed ya huku ni iko high kushinda hii, then it cuts the power.
Yeah. Yes.
For that bike, the ECU to do that, it will have to manage the fuel.
Yes.
So the rain mode consumes less fuel as even if you put the same throttle twist.
Yes.
Because listen, you put more throttle to your bike, the sensors are very sensitive. It loses traction, it cuts the fuel. Ideally, if it keeps cutting the fuel, will it consume more than the one that has no traction?
Okay. First of all, wacha niseme kitu moja. First of all,
Don't worry, I'm a mathematician.
ah, good.
So
Ah, mwalimu wa maths, mwalimu wa maths hapa ni wapi?
mimi mwalimu wa math. Eh.
Sasa, no, wacha I let me.